Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama. Tume lose lakini haikuwa plani yetu, na mimi pia najivunia kufunga goli langu la 12, so nitaendelea kufanya kile ambacho nimeelekezwa na mwalimu ili kuweza kuongeza magoli.
Baada ya performance bora ambayo ulikuwa nayo miaka 3 nyuma wakati uko Mbao, tuseme Waziri Junior is back to yule Waziri Junior tunamfahamu.
Kila kitu ni subra na kusubiri, alafu unaendelea kufanya mazoezi, unasikiliza wale walimu wanavyokuambia, so huwezi kupotea katika game.
Mbio za kiatu cha ufungaji bora unazionaje rekodi?
Ni ngumu kwa sababu waliokuwepo juu wameniacha magoli matatu, lakini nitaendelea kuscore, mwishoni tutahesabu.
Waziri, leo Azam FC waliwazidi wapi, lakini pia nafasi mliopo na ambao wapo chini bado kunaonekana gap la alama sio nyingi sana. Mnajipangaje kwa michezo ambayo imesalia ni michache mno na ligi inaenda mwishoni sasa?
Wenzetu walituzidi eneo la katikati, walikuwa wana dominate sana game, na sisi fatigue ya safari kutoka Kigoma kuja hapa kucheza game, so tumejitahidi, lakini haikuwa bahati yetu.
Kuhusiana na nafasi mliopo na kupambana sasa kuhakikisha kwamba mnaendelea kusalia sehemu nzuri zaidi,
Before ligi kuanza tulikuwa na plan ya kumaliza nafasi 4 za juu, so bado tuna nafasi kwa sababu wa juu wetu katuacha point 4, tuna nafasi.
mashabiki unazungumza nao nini?
Watu support, kwa sababu bila KMC hakuna fans, watu wanaishi kwa kutegemeana, so waje kwa wingi katika mechi zilizobaki, tunawaahidi ushindi.
Shukrani waziri.
Asante.